Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-ikhwatu al-akarim, barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa. Biidhnillahi alkarim mannan, tunaendelea na mfuatano na mfululizo na mwendelezo kadhalika na mlolongo wa darasa zetu za silsila, darasa zetu za lugha ya Kiarabu kupitia kitabu la lughatul arabiyya, durusu lughatul arabiyya li ghairi natiqina biha, masomo ya Kiarabu kwa wale wasioweza kukitamka Kiarabu, wasioweza kuongea Kiarabu, wasioweza kuzungumza Kiarabu, au linatiqina ghairiha, kwa wale ambao wanaongea lugha nyingine sio kuwa ya Kiarabu. Na bila shaka katika sehemu tuliyokuwepo leo ni sehemu ya 14, sehemu ya 14 katika sehemu ya mazoezi. Bado tunaendelea na mazoezi ya somo la tatu, bado tunamalizia mazoezi ya somo la tatu. Namba 10, zoezi namba 10, anatuambia mwandishi, anatuambia mwenye kitabu, iqra ma yali, soma yafuatayo. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Maana iqra maana yake soma, ma yale ambayo yali yanaandama, yanafuata. Hapa tunachokisoma kuna kitu kinaitwa al-adadu at-tartibiyu. Katika malengo tulichokuwa al-adadu at-tartibiyu, idadi ya kimpangilio, idadi ya kimpangilio, al-adadu tartibiyu, idadi ya kimpangilio, ya mpangilio. Nayo ni kuanzia 1 mpaka 10 insha Allah tutaiona hapa, kadhalika kuanzia 11 na kuendelea. Idadi ya mpangilio hii namna inavyokuwa, mwanafunzi anachojifundisha hapa, namna ya kuweza kuitamka hii idadi, namna ilivyokuwa imepangana, imepangika, namna mwanafunzi anavyoweza kuitamka. Na kinachoangalia kikubwa hapa, hii idadi inakuwa ni naati ya man'ut, inakuwa ni naati ya man'ut, yani naati ya yule al-ma'dud, kile kinachohesabiwa kina naati yake, kile kinachohesabiwa kinakuwa na naati yake, tofauti katika zile idadi za kawaida. Hapa ni kuhesabiwa kinakuwa man'ut na ile namba yenyewe au idadi yenyewe inakuwa ndiyo naati. Kwa mfano hapa ad-darsul awwal, somo la kwanza, ad-darsul awwal, somo la kwanza. Lakini ukisema ad-darsul wahidu, somo moja, ad-darsul wahidu, somo moja. Sasa ad-darsul awwalu, somo la kwanza, ad-darsu thani, somo la pili, ad-darsu thalithu, somo la tatu, ad-darsu rabi'u, somo la nne, ad-darsu khamisu, somo la tano, ad-darsu sadisu, somo la sita, ad-darsu sabi'u, somo la saba, ad-darsu thaminu, somo la nane, ad-darsu tasi'u, somo la tisa, ad-darsu la ashiru, somo la 10. Hii ndio inaitwa al-adadu at-tartibi, maana somo la, somo la, somo la, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Hii ni tofauti na kusema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tofauti. Kwa hiyo hii ya kwanza inaitwa al-adadu tartibi, hii wa kwanza au ya kwanza au cha kwanza au la kwanza, ya pili, cha pili, cha tatu, la tatu. Tunaona hiyo inaitwa al-adadu tartibi. Na al-awwal kama unakisifia kitu ambacho kina sifa ya kiume, kama unakisifia kitu ambacho kina sifa ya kiume utasema al-awwal. Muannathuhu, muannathi wake al-ula, muannathi wake al-ula. Kwa hiyo al-adadu at-tartibiyu inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo al-awwal muannathuhu al-ula, muannathi wake ni al-ula. Naqul at-talibu al-awwal wat-talibatu al-ula. Kama unamsifia mwanamke utasema al-ula, at-talibatu al-ula, at-talibatu al-ula, al-Aisha, Aishatu al-ula, Zainabu al-ula na kuendelea. Kwa hiyo itakuwa hiyo al-ula maana yake al-awwal na al-awwal maana yake al-ula, isipokuwa tu al-awwal inatumika kwa mwanamume na al-ula inatumika kwa mwanamke, na maana yake inakuwa maana ya wa kwanza, inakuwa na maana ya wa kwanza, al-awwal wa kwanza au cha kwanza au la kwanza au ya kwanza na kadhalika al-ula. Tayib, kinachofuata hapa anasema in'at al-asma' al-atiyata bil adad at-tartibi al-mushtaqi min al-adad al-madhkuri amama kulli wahid minha. Hebu yasifie majina yafuatayo, yaletee naati yake. In'at al-asma' al-atiyata, yasifie majina yafuatayo, yaletee naati majina yafuatayo bila adadi tartibi, kwa kutumia idadi ya mpango ya mpangilio, al-mushtaqi min al-adad al-madhkuri, inayotohoka kutokana na idadi iliyotajwa, amama kulli wahidin minha, mbele ya kila jina moja kutokana na majina hayo hapo nyuma yake. Tayib, alyawmu, alyawmu. Kwa hiyo hapo kuna namba 8, utasema alyawmu sio athamania, itakuwa sio aladadu tartibi. Adadu tartibi hapa inabidi iwe athaminu. Alyawmu athaminu, alyawmu athaminu. At-talibu mbele kuna tatu, utasema at-talibu thalithu. Ad-darsu utasema ad-darsu al-ashiru. As-safha kwenye mabano kuna 9, utasema as-safhatu at-tasi'atu. As-safhatu ma'dud, at-tasi'atu ndio naati yake. Tayib, al-juz'u al-awwal, al-juz'u al-ma'dud pia al-man'ut. Kwa hiyo idadi yake ambayo ndio naati yake itakuwa al-awwal, al-juz'u al-awwal. Kwa hiyo kuna an-na'atu wal-man'ut. Al-ma'dud ndio itakuwa al-man'ut, na ile an-na'at itakuwa ile al-adad. Al-adad itakuwa ni na'at, na ile al-ma'dud itakuwa ndio man'ut. Fi sanati ar-rabi'ati, fi as-sanati ar-rabi'ati, katika mwaka wa 4. As-safha maana yake page, as-safha page, al-juz'u maana yake juzuu, ad-darsu somo, at-talib mwanafunzi, al-yawm siku. Al-juz'u maana yake ni sehemu ya kitu kizima, ndio inaitwa al-juz'u, sehemu, kiungo. Al-juz'u, juzu ya pili, juzu ni sehemu ya katika Qur'ani. Msahafu mzima una juzu ya kwanza, ya pili. Kwa hiyo aljuzu kwa lugha ya Kiarabu aljuzu, kwa Kiswahili tunasema sehemu au tunasema baadhi au kiungo. Tafsiri sahihi kwamba ni kiungo, aljuzu kiungo. Tayib, fi sanati arrabi'ati الطالبة السادسة البيت السابع الغرفة الخامسة الجزء الثاني. Natakiwa ulete namna hiyo, lakini usomaji si hivyo. Usomaji itabidi uunganishe. Sema al-yawmu thaminu at-talibu ath-thalithu ad-darsu al-ashiru as-safhatu at-tasi'atu al-juz'u al-awwalu fi as-sanati ar-rabi'ati at-talibatu as-sadisatu al-baytu as-sabi'u al-ghurfatu al-khamisatu al-juz'u ath-thani. Wa hakadha dawalaik. Yuwajjihu al-mudarrisu ila at-tullabi as'ilatan, mwanafunzi atawaelekezea wanafunzi maswali, mwalimu atawaelekezea wanafunzi maswali. Yuwajjihu almudarrisu ila tullabi, atawaelekezea mwanafunzi, atawaelekezea afwan, atawaelekezea mwalimu ila tulabi, kuwaelekezea wanafunzi asilatan, maswali, maswali ambayo mukawanatan min alaysa kadhalika, yaliyokawinishwa, yaliyotengenezwa, yaliyotungwa na mfano wa hiyo min alaisa kadhalika, inatokana na alaisa kadhalika, haikuwa hivyo, si hivyo. Maswali ya namna hiyo. Fayujibu alaiha tulabu bi bala, watajibu wanafunzi kwa kuitumia bala. Fayujibu alaiha tulabu, watajibu juu ya maswali hayo wanafunzi bi, kwa bala, kwa kuitumia bala. Nahau anta min alhindi alaisa kadhalik, wewe ni kutoka India, si haikuwa hivyo. Anta maridhun alaisa kadhalik, wewe ni mgonjwa, sio hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa hapa kukifanya ni kumsikiliza mwalimu vile atakavyokuuliza, ili majibu yako, swali lako na jibu lako, swali lake mwalimu na jibu lako yasiwe yako tofauti. Mwalimu akikuuliza alaisa kadhalika, jibu lako unatakiwa useme bala. Mwalimu akikuuliza, Mwarabu akikuuliza alaisa kadhalika, wewe sema bala, kwa maana unakubali. Je, kwani sio hivyo? Ndiyo, ndio hivyo, ndio maana yake. Ndiyo, ndio hivyo. Kwa nini isiwe hivyo? Ndio hivyo, ndio maana bala, ndio maana ya bala. Nahau anta min alhindi alaysa kadhalik, maana bala ana min alhindi. Anta maridhun alaysa kadhalika, bala ana maridhun, ndio maana yake. Lakini ukisema naam, ina maana unakanusha. Ukisema naam, maana yake unakanusha kwamba mimi sio mgonjwa, mimi sitoki India. Kadhalika kuna matumizi ya kitu kinachoitwa ayu huma. Ayu huma, ayuma hii inakuwa kwa ajili ya vitu viwili, kuviulizia vitu viwili. Unataka kimojawapo ni kipi ambacho kina sifa hiyo, au ni kipi ambacho kimefanya jambo hilo. Ndio maana ya ayuhuma, kipi kati ya hivyo viwili kina sifa bora, kina sifa mbaya, kina sifa nzuri, kirefu, kifupi, kinene, kembamba, kipi? Ndio ayuhuma, kama atavyokuelekeza hapo. Sema Ayuhuma yushiru almudarrisu ila talibaini wa yaqul, mwalimu atawaashiria wanafunzi wawili, atawaashiria mwalimu wanafunzi wawili, wa yaqul, na atasema hadha talibani, hawa ni wanafunzi wawili. Ayuhuma atwalu, yupi kati yao mrefu? Kati ya hawa wawili yupi mrefu? Wa ila kitabain, na ataviashiria mwalimu vitabu viwili, wa yaqul, na atasema hadhani kitabani, hivi ni vitabu viwili. Ayuhuma ajmalu, kipi kati ya hivyo viwili kizuri mno? Wa hakadha, na kama hivi, ha zinduka, kadha, kama hivi, endelea kupiga mifano kama hiyo. Alkalimatu jadida, maneno mapya. Mahjaun, jamaa yake mahaji'u bila ya tanwini. Kaukabun, jamaa yake kawakibu bila ya tanwini. Na hii ni sighatu muntaha aljumu'. Kawakib ni sighatu muntaha aljumu', na mahaji'u ni sighatu muntaha aljumu'. Haviingiwi na tanwini hivi, na bila shaka katika juzuu ya kwanza umeshavisoma hivi kwamba jamu mfano wa dafatir, makatib, masajid, kawakib, yote haya yanakuwa mamnu'atun min as-sarfi, yenye kuzuiwa na tanwini. Kwa hiyo na hapa pia yumkinuna an nudhifa alana, na inatuwezekania sisi tuongeze hapa anna aljamaa alladhi yuwafiqu hadha alwazna yusamma muntaha aljumu', kwamba jamu yote inawafikiana wazini kama huu, fa kawakib ala wazni fawa'id, mahaji' ala wazni mafa'id. Kwa hiyo chochote kilicho katika mzani wa fawailu, kama ile qawaidu, qawaidu, fawaidu, mawaidu, jamu ya maida mawaidu, jamu ya qaida qawaidu, jamu ya faida fawaidu, vyote hivyo vingiwe na tanwini, jamu zake inaitwa sighatu muntaha aljumu', au unaweza ukaita aljumuu almutanahi, aljamu almutanahi, unaweza ukaita aljamu almutanahi, ni jamu iliyokuwa imekoma, hakuna jamu tena zaidi ya hapo. Kwa hiyo hii ndio darasa yetu biidhnillahi alkarim almannan. Kadhalika wasi'un, kaukab maana yake nyota, wasi'un kitu kilichokuwa kipana, fariqun kwa maana ya kundi, fariq kwa maana ya kundi ama timu, jamu yake furaqa'u, furaqa'u. Shaqiqun jamu yake ashiqa, ndugu wao waliozaliwa pamoja, ashiqa, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja. Thamanun maana yake thamani. Alimun mwenye elimu, ama alamun mwenye, alamun ulimwengu ama dunia inaitwa alamun. Shahirun, shahirun mtu aliyetangaa maarufu anaitwa shahir. Shaharun mwezi, ule mwezi wa masiku tarehe 1 mpaka 29 au tarehe 1 mpaka 30 unaitwa shaharun kwa Kiarabu. Jamu yake shuhurun au ashhurun, shuhurun kwa jamu wa kathira au ashhurun kwa jamu wa qilla. Tutakuja kuyaona katika darasa zijazo huko mbele kwenye vitabu vijavyo. Laibun jamu yake laibun, wachezaji. Laibu mchezaji, laibun wachezaji. Kadhalika al-azhar, al-azharu, al-azharu, jamiatu al-azhar, jamiatu al-azhar, azhar hivyo hivyo kama hivyo azhar. Basi darasa yetu kwa leo ishie hapa biidhnillahi alkarimi almannan. Allah awafungulie na awape ufahamu, atupe ufahamu sote pia, na lengo ama malengo ya kusoma kwetu lugha ya Kiarabu iwe ni kujua kitabu na sunna, tena kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.